Vipi inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou katika mwonekano fulani vya amazing kweli kweli, akiwa huko kwao Rwanda. Ameweza kuposti hapa kaji video ambacho kinaonesha akiwa hapa naona kwenye gari. Mrembo kweli kweli, kapendeza. Aliweza pia kuulizwa, ilikuwa ni juzi ambapo aliweza kutoa nafasi kwa mashabiki zake waweze kumuuliza chochote na atakuwa anajibu na nini, na akawa pia ameulizwa kwamba we na Harmonize mko pamoja, someti wako ni Harmonize, na Dabijou akawa amesema kwamba sio kweli, Harmonize sio someti wake. Unaona bwana. Sasa lakini pia aliweza kuulizwa kwamba vipi kuhusu shape lako, na akawa amesema kwamba shape lake ni original na hajawahi kabisa kufanya hayo mambo ya surgery kama ambavyo Mange Kimambi aliweza kusema otio, huyu mwanadada amefanya surgery na surgery yake ni ile ya kupigwa masilikoni kwenye makalio. Makalio yanavimba, ndio maana mapaja yake ni madogo, miguu zake ni midogo, alafu kalio kubwa, kwamba yeye alipigwa tu masilikoni kwenye makalio, kalio likavimba, ndio maana haliendani na mapaja. Surgery yake huyu mdada ni kama kina Posh Queen, ni kama kina Vera Sidika. Mange Kimambi ndo alivyosema hivyo, lakini akasema ni tofauti na zile surgery ambazo anazifanya kina Tanasha Donna Oketch, wanazifanya kina Hamisa Mobetto, kwa sababu wao wanakuwa wanafanya zile surgery ambazo ni classic, yani kwamba zile surgery za kutoa nyama sehemu za mwili, kunyonya mafuta sehemu za mwili wake, alafu yale mafuta ndo anaenda kuwekwa kwenye makalio. Unaona bwana, kwa maana yake ananyonywa mafuta aliyoko kwenye sehemu kama za kiuno humu, sehemu kama za kwenye tumbo humu, kwenye mbavu mbavu humu. Zikishatolewa zile, basi lile kalio lako linaonekana tu vizuri. Unaona bwana, kwa sababu makalio wengi, Mange Kimambi anakuambia makalio ya watu, hasa wale wenye mwili yanakuwa yanafichwa na hizi nyama nyama ambazo ziko sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo zile nyama nyama zikishatolewa, yale mafuta futa kisha nyonywa, basi lile kalio lake linaonekana tu vizuri. So kama vile Zari the Boss Lady alivyokuwa mnene vile, so Mange Kimambi anakuambia alienda kufanyiwa hivyo kwamba alinyonywa zile nyama za kwenye kiuno, mafuta yale kiuno, ndio maana kiuno cha Zari ni chembamba. Kina Tanasha Donna Oketch na wenyewe hivyo hivyo, kina Hamisa Mobetto hivyo hivyo. Lakini huyu mdada yeye alienda kufanya ile surgery ya kupigwa masilikoni, lakini amekataa, amesema yeye ni natural, yuko alizaliwa hivyo, ndugu zake wako hivyo, na tunafahamu wa Rwanda jinsi ambavyo unakuta baadhi wana mashape kweli kweli, sio wote lakini baadhi unakuta wana mashape kweli kweli, wana mashape kweli kweli. Ukiangalia kama Shedbu, mrembo aliyekuwa na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, angalia shape lake ni mzuri kweli kweli, mrembo. Naye pia huyu mdada ameweza kuposti video hiyo katika muonekano mzuri akiwa kwenye gari. Sijui hapa alikuwa anaelekea wapi, lakini ndo hivyo, amependeza kweli kweli, ni mrembo mno, mrembo haswa. Mrembo haswa, ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W, shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli, mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaja yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na Inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa basi silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli. Lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabijou. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika mwonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.